Jinsi shetani anavyoyajua maandiko. Shetani naye anayajua maandiko. Sawa? Shetani naye anafanya muujiza, isipokuwa tu hawezi akasema ukweli, kwa sababu ukweli utakuweka huru, utakuokoa hapo tu. Kwa hiyo kama nadanganya, hapo ndio pa kumjua kwamba ni ukweli au si kweli. Amen. Nataka tuangalie jinsi shetani anavyoyajua maandiko alipokutana na Yesu pale mlimani, wakati Yesu amefunga, akaenda kumjaribu, kumpima. Imeandikwa. Angalia, twende uone. Amen. Tuone, sawa. Kwa wale ambao hawajui Biblia, wakafundishwa vibaya Biblia, wameshindwa kusahau kwamba shetani naye jigeuza kama malaika wa nuru, sawa, akawadanganya ili waendelee kupinga. Na mimi nikwambie tu kwamba sawa, hii viandiko ndio watu wanaving'ang'ania. Watajigeuza, sema malaika, shetani anajigeuza malaika kama nini? Shetani anajigeuza kama malaika wa nuru. Wakati wa shetani yeye mwenyewe hajawahi kumuona wala hamjui. Huyo malaika wa nuru mwenyewe hamjui. Yupo kanisani lakini malaika wa nuru hamjui, wala malaika wa giza hamjui. Anaongea. Angalia, shetani anamwambia Yesu, imeandikwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe kutoka juu, naye ataagiza malaika zake. Imeandikwa, naye ataagiza malaika zake wakudake. Shetani alitumia andiko, usifikiri kwamba hajui Biblia. Shetani alitumia andiko. Hilo andiko ambalo alitumia shetani, imeandikwa. Si amesema kabisa imeandikwa. Sawa. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Imekwisha andikwa, haijafutwa. Atakuagizia malaika zake na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Amen. Hili andiko shetani ameitumia kwenye Mathayo 4:6. Ni Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12. Sawa. Umeelewa? Na pale amemwambia Yesu akamjibu, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Katika amri ngapi? Amri 10 za Mungu. Akamwambia, ikiwa ni mwana wa Mungu, chukua mkate ugeuze jiwe kuwa mkate. Akamwambiaje? Mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno. Amen. Wakati Biblia ilikuwa, wakati Yesu yupo, Biblia ilikuwa imeandikwa. Biblia ilikuwa ishaandikwa. Ndio ujue kwamba Biblia ilikuwepo hata kabla hujakuwepo. Amen. Tunakwambia mambo yote yatapita, lakini neno halitapita. Amen.